Yes, tupo kwenye jambo la Gigy Money na moja kati watu wa karibu kabisa ambao pia wamekuja kushuhudia tukio zima la dada yetu Gigy Money pamoja na ARISTOTE ambaye pia siku nyingi hatujaweza kumuona. Kwenye shughuli ya dada yake ameweza kuwasili. Ndugu yangu, kwema?
Kwema ndio.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa.
Siku nyingi hatujaonana.
Niko busy na kutafuta hela.
Okay.
Yes.
Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na jambo la Gigy. Leo Gigy anaingia kwenye familia na imani pia ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Gigy Money. Labda pengine kwanza taarifa ulizipata wapi? Alikupigia simu, ulikuwa kwenye grupu? Na je, picha gani ilikuijia kichwani kwa haraka haraka uliposikia Gigy Money anaolewa?
Nilikuwa niko busy na mambo yangu, ghafla nikaona mtu amejoin kwenye group ya mchango. Sikutaka kwa kinyonge, nikachukua kwanza nikamwambia milioni 1 hiyo kwanza nimalizane na nyie.
Kaa naye.
Nikachukua milioni nikampa. Lakini yote tisa, baada ya hapo Gigy alinipigia simu, nikaongea, nikamwambia Gigy, hii michango unayosema kama watu tuchangie watu wako wa karibu na umetangaza harusi ni serious, kwa sababu harusi sio kitu cha sport sport. Nikizani mmeshuhudia Sutibega ameoa leo, jua alijazama tu watu wameachana. Na tumechangia hivyo hivyo tena. Na wewe hii ni serious au vipi? Kama umeamua kweli kuolewa, kama umeamua kuingia kwenye ndoa, focus na ndoa, kuwa mwanandoa, kwa sababu ndoa ukiitania nayo inakutania. Sijui unanielewa eh? Lakini ndoa ina baraka zake. Ukishaamua kuolewa na umeamua kuolewa kabisa kutoka moyoni, kuna baraka za ndoa, kuna mafanikio utayaona. Mimi ni shuhuda, nimepata mafanikio mengi baada ya kuoa. Yes.
ARISTOTE, mtu akikutazama dress code yako na tukio ulilopo anaweza akasema ARISTOTE haamini kama dada yake ndo anamuozesha hivyo, au ni kwamba unakuja na dress code ya pili baada ya hii ulioivaa sasa hivi?
Amna, ukiwa na kipato kikubwa, kipato kishaongezeka, kuvaa kunakuwa kukupeleki muda. Ukiangalia asilimia kubwa watu wenye walijipimpo hapo, ukiwaambia sasa hivi bilioni 1 kwenye akaunti wanaisikia kama story tu, hawana hela. Kwa hiyo ukiwa na hela, kuna baadhi hata kwenye kuvaa kunakuwa kupeleki muda. Confidence inakupa kwenye akaunti yako. Benki ndio inakupa confidence.
Yeah.
Mimi navaa chochote, unaona mpaka nguo imechanika hii.
It's fashion.
Yes, unaweza kuona imechanika, unafikiri imechanika, kibe yake nikikwambia utakimbia.
Fashion. Shilingi ngapi?
Siwezi kutaja, sipendi kutaja vitu.
Ataja, unawapa space na wao wajitafute wapate pesa.
No. Sipendi kuongeza masufuri, sio mambo yangu. Yes.
Kwa hiyo hii ni dress code ambayo uliipanga kwamba kwenye harusi ya Gigy ndavaa hii.
Nimeamua tu mimi mwenyewe. Yes, nimetoka tu, yani nimetoka nilikuwa ni hivyo nikakatiza. Yes.
Oh yeah. Kitu kikubwa ambacho unaweza kumwambia Gigy Money baada ya maisha yake yote aliyoyaisha akaamua sasa hivi niingie kwenye ndoa. Kitu gani kikubwa ambacho unaweza kumshauri kama mtu ambaye yuko kwenye ndoa muda mrefu?
Ushauri wangu mkubwa, kama ameamua kuolewa, sitegemei kesho kesho kutwa nikasikia Gigy wameachana, mapicha picha nikayaona, Karima story kaanza kuposti, kumekucha, kumefanya. Sipendi yao mambo, mimi siyapendi. Hasa kwenye ndoa mimi sipendi vitu vya utani utani. Na nimetegemea kitu kingine kenye sijakiona hapa. Sijaona wasanii wengi kwenye hii harusi.
Muda bado, muda bado.
Muda bado, lakini kumbuka sasa hivi ni tunakimbilia saa 3. Sijui unaelewa, unaenda watu sasa hivi unafikiri utakuja saa 5?
Kipindi cha mwezi mtu.
Haiwezekani. Alafu ni ukumbi wa jeshi una limit.
Saa 6 mwisho.
Una limit. Kwa hiyo nimetegemea ndaona wasanii wengi kwa sababu Gigy ni mtu wa watu. Gigy huwa akiitwa kwenye vitu vya watu huwa anaitikia. Gigy sio mnafiki. Akiitwa sehemu lazima afanye nini? Afike. Nimetegemea ndaona wengi lakini sijawaona wasanii wamemvimbia. Na waache swala la kuvimbiana, tuache, tunategemeana.
Unamwona bi harusi kule lakini mashallah.
Yes. Nimemwona.
Mashallah, neno moja bwana kwa bi harusi. Muonekano wake vipi?
ARISTOTE, wewe upo kwenye ndoa muda mrefu, nakumbuka tulihudhuria ndoa yako na ilikuwa na watu wengi sana.
Yes.
Labda pengine kama unavyojua wabongo mara nyingi huwa wanasema ndoa ARISTOTE amealika watu wengi itaishia siku za hivi karibuni kama ilivyokuwa ya Suti Bega. Labda pengine kuna watu wanatamani kuingia kwenye ndoa ARISTOTE, unahisi mastaa wengi ndoa zao zinafeli sehemu gani ndio maana zinakufa?
Wanaoa makahaba. Rudia kauli yangu, wanaoa.
Ukiwa na maana gani?
Rudia kauli yangu, siogope, kuwa na confidence. Wanaoa.
Makahaba.
Huwezi kukutana na mtu Instagram leo, baada ya mwezi ukatangaza ndoa. Hiyo sio ndoa. Ndoa lazima mjuane, ujue tabia ya mtu, mtu ajue tabia yako, mtu ajue na malengo gani, ujue kabisa huyu ni mke naenda kumuoa, au huyu mke anatakiwa kujua huyu mwanaume anatakiwa ni muoaji kweli. Lakini ukiona ndoa, watu wasanii wengi ndoa zinakufa, wanaoa makahaba. Kwenye ukahaba kuna pande zote mbili, mwanaume anaweza kawa kahaba au mwanamke akawa kahaba. Lakini kama umeamua kuolewa au kuoa, watu mmepeana ile space, ile distance, ukamjua mtu kwa undani, ukajua huyu ni mke, kesho kesho kutwa ukamuoa, lazima mdumu. Lakini kuna baadhi ya watu sasa hivi wanaoa, unaweza kumuoa mwanamke hata familia yake huijui. Hujui mama yake, hujui baba yake, umeamua kuoa, kesho sijui hivi na hivi.
Hapo unakuwa umeoaje sasa?
Ndio hicho ndio kinachotokea sasa mara nyingi.
Okay.
Wewe uliwahi kusikia watu wametongozana baada ya mwezi watu wakaoana, hiyo ni ndoa?
Eh?
Unamaanisha unamsema Suti Bega au?
Sijataja jina la mtu bro. Aristotle.
Aristotle, wewe zamani ulikuwa karibu sana na wa mastaa wa kike na mara kadhaa tulikuwa tukikuona, lakini sasa hivi umejidistance sana, uko zako unauza viwanja huko, bize kabisa na mambo yako.
Yes.
Kitu gani kilikufunza ukasema "Ah, hapana, hawa mastaa wa kike nikizubazuba nitachelewa"?
Ujue kuna urafiki wa bata na kuna urafiki wa business. Marafiki nilionao sasa hivi ni wa tofauti na kipindi kile. Marafiki sasa hivi tunakaa mezani tunaongelea hela, tunaongelea biashara, tunaongelea wapi kuna plot, tunaongelea wapi nitikia nijenge muundo gani wa nyumba niuze nipate hela. Unaelewa? Si ile biashara ya kukaa tuna discuss Jumamosi wapi, Ijumaa wapi, sijui tutoke lini, hiyo huko nishavuka.
Na ulikuwa unasafiri sana na Irene Uwoya.
Ulikuwa unajutia maisha ulikuwa unaishi na Irene?
Yes. Sijayajutia yale katika maisha sasa, kuyajutia ni yale maisha nilikuwa naishi na Irene, kwa sababu amenipa exposure baadhi ya vitu. Kuna mahoteli nimelala sijawahi kuyalala kwa sababu ya Irene. Unaelewa? Na alikuwa ni mchango fulani ameongeza hata ustaa wangu mwingine Irene kafanya kufanya nini kuchangia. Kwa hiyo mchango wa Irene kwangu mimi na appreciate. Na hadi leo Irene ni rafiki yangu kindaki na chat naye, napiga naye story. Yaani yule ni rafiki, yule ni rafiki.
Hapa hapa Aristote, tumeona dada yetu Hamisa aliolewa, Gigy Money leo anaolewa. Hapa pia ndugu yetu Aristote na wewe uko ndani ya ndoa. Una wish siku moja na wewe usherekee labda pengine ndoa ya rafiki yako Irene Uwoya?
Sana, hakuna kitu nakisubiri kama hicho. Natamani kweli, natamani kesho kesho kutwa Irene atangaze ndoa.
Unazungumza naye
Ya maana mwisho juzi.
Kwenye ile A-list kuna mwingine
kwenye swala la ndoa?
Na kikaa naye naongea naye namwambia Irene vipi? Ananiambia Aristote sio kitu cha kurupuka. Hebu acha niangalie kwanza. Na ni kweli akisema hivi na mimi nakaa kimya. Akiniambia tu ndoa sio kitu cha kurupuka. Mimi na yani najua.
Kwa sababu ni kweli. Kwenye A-list kuna mwingine ambaye unazungumza naye tofauti na Irene?
Naongea na wasanii wote.
Tunatarajia kupokea harusi ya Kajala na Harmonize. Mwaliko mwenzetu ushapata?
Sijapata mwaliko lakini Harmonize mimi nachati naye muda wote. Nachati naye DM.
Mmeyamaliza eh?
Kwani tulikuwa na ugomvi?
Mara nyingi tulikuwa tunakusikia unamsema vibaya wakati mwingine kwenye interview zako.
Amna, sio kumsema vibaya. Yule ni star. Muda mwingine lazima aongelewe. Asipoongelewa Harmonize ataongelewa nani? Eh? Si amsema vibaya. Mimi si
Hivyo unaanza kumpa ushauri wa ndoa. Sasa unamwandaa sasa kwa wenyewe.
kwenye ndoa inaga ushauri. Ushauri wa ndoa ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ndio serikali yako kwenye swala la ndoa. Ndoa inaga ushauri. Na ukijifanya sana mshauri kwenye ndoa lazima mambo yanakuwa sio.
Oh yeah. Na Kajala ni mtu wa namna gani kama unavyosema mnazungumza?
Siwezi sema Kajala ni mtu wa aina gani kwa sababu sijawahi kuwa karibu na Kajala. Ungeniambia Irene ni mtu wa aina gani, mimi nikikwambia Irene ni mtu wa aina gani.
Sio sana.
Kajala ana psycho yake.
Ndio maana nimekuuliza unazungumza na wengine wale.
Unaelewa? Kajala ana psycho yake. Mimi Kajala sio psycho yangu. Sijui unanielewa eh?
Na ndio maana nikakuuliza before.
Yaani wale hao nawataja nikikutana nao tu mambo poa. Hai, Aristote uko poa uko
Ah, mnazungumza kawaida.
yani ile in deep, kuingia in deep. Yani sio psycho, yes.
Sana. Okay. Sasa kitu kikubwa cha kumwambia mume wa Gigy sasa.
Sio psycho yangu. Mume wa Gigy kwanza ajue ameoa star. Yaani unaelewa? Mume wake Gigy ajue ameoa star. Na Gigy kama unavyomjua, Gigy anapenda bata. Siamini kama akiolewa ataacha bata. Gigy anapenda bata.
Amesilimu sasa hivi. Bata.
Amebadilisha dini sasa hivi.
Na akumbuke kama ameoa mwanamke mwenye tayari na mtoto. Yaani mume wa Gigy anataka kujua kabisa kama Gigy ana nini?
Ana mtoto.
Ana mtoto. Kwa hiyo mapenzi asiyapeleke kwa Gigy tu, apeleke mapenzi na kwa mtoto. Yule mtoto wa Gigy sasa hivi anakuwa yani babake ni huyu hapa.
Sahihi.
Sijui unanielewa. Ukipenda